Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, jina ambalo lina uwezo wa kutusaidia, jina ambalo ni ngome imara na mwenye haki yeyote hulikimbilia akawa salama. Mungu ni mwema, ametujalia neema yake. Tumepata sababu tena nzuri kabisa ya kukutana kwenye majira haya hapa hapa madhabahuni. Hii ni madhabahu ya Siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Kwa huu muda mfupi imempendeza Mungu nikushirikishe kitu kwa ufupi sana. Halafu baadaye nitakupa maelezo marefu na kuna namna tutaingia kwenye maombi ili tupate msaada wa kimungu kwenye mambo ambayo labda yalikuwa yanatukwamisha na tulikuwa hatujui kwamba tunakwama kwa sababu ya hayo mambo. Kuna watu hawajui. Kuna mtu anasema mimi naomba sana, mimi nafunga sana, kuna vitu vingi mimi navifanya vya kiroho, lakini mbona sitoki hapa? Mbona nimeendelea kukwama? Mbona nimestack sehemu moja tu, nashindwa kupata namna ya kuvuka? Kibali cha kuvuka kiko wapi? Nahangaika sana. Kuna vitu vingi inabidi wewe unajichunguza kiroho. Kama tumekuwa na namna ya kucheki afya zetu, kwenda kufanya check up mara kwa mara, basi na hata mambo ya kiroho tunatakiwa na tunapaswa kabisa tuwe tunafanya check up. Sijui kama unanielewa vizuri. Tunapaswa tuwe tunafanya check up mara kwa mara hata kwenye mambo yetu ya kiroho pia. Wala sio mwili wako pekee. Zingatia sana na roho yako, zingatia sana na kiroho chako, zingatia sana na mahusiano yako na Mungu. Yakoje? Yako vipi? Hakikisha mara kwa mara unajiangalia. Hivi kweli naomba vizuri? Hivi kweli nafunga vizuri kwa kumpendeza Mungu? Hivi kweli natoa matoleo vizuri ya kumpendeza Mungu? Hivi kweli na upendo kwa wenzangu? Hivi kweli naishi maisha matakatifu? Hivi kweli nashiriki maelekezo ambayo Mungu anataka niyaishi? Nafanya hivyo? Hakikisha unafanya check up hizi na zitakusaidia sana, na utagundua ni wapi unakuwa unafeli, ni kitu gani ambacho kinakukwamisha, ni kwa nini hauendelei mbele. Kuna namna tu utajua, kwa sababu ukifanya check up ya kimwili utagundua kwamba tatizo ni damu, tatizo liko kwenye damu, au tatizo ni mapigo ya moyo, au tatizo ni kitu fulani, labda pressure. Utagundua ukiwa unafanya check up, si ndio? Na hata kiroho iko hivyo hivyo, utagundua tu ukiwa unafanya check up za mara kwa mara, utagundua tu. Mungu akusaidie sana. Haya ni mafundisho ambayo baadaye natamani tuingie deep sana, tutajifunza kwa undani sana, lakini kwa sasa, kwa sababu muda huu wa sasa hivi ni mfupi, naomba nikusomee neno la Mungu kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Hapa madhabahuni tuweze kuona Mungu anataka kusema nini juu yetu kwa ajili ya kutusaidia. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Waebrania 12:14. Tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ni agizo, ni agizo. Hatujaambiwa ikikupendeza basi tafuta kwa bidii. No, tumeambiwa tafuteni kwa bidii. Ni agizo. Ni maelekezo ambayo tunapaswa kuyafuata. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Nikusaidie kitu kimoja. Huenda kuna vitu vimekwama kwenye maisha yako kwa sababu kuna amani za watu uliziharibu. Somo la leo linaweza likawa zito kidogo, japo linahitaji kutumia muda mfupi. Huenda kuna vitu vyako haviendi. Huenda mahusiano yako sasa hivi yanachezewa sana. Huenda mahusiano yako sasa hivi hayajatulia kwa sababu kuna moyo ulishawahi kuujeruhi kwenye mahusiano. Huenda kuna mambo yako ya kibiashara sasa hivi hayako sawa kwa sababu kuna moyo ulishawahi kuujeruhi kwenye masuala ya kibiashara. Nazungumza na mtu. Huenda huduma yako sasa hivi labda ni nzito, inakwama, ina changamoto nyingi kwa sababu kuna moyo wa mtu uliwahi kuujeruhi upande wa huduma yake. Kila jambo unalokutana nalo ama unalopitia sasa hivi lina chanzo chake. Hakuna kitu ambacho hakina chanzo. Na unaweza ukajiuliza mambo yanakuwaje. Biblia iko wazi, inatuambia laana isiyo na sababu haimpati mtu. Ukiona jambo linakupata ujue kuna sababu. Ndo wewe uliwahi kuuchezea moyo wa binti fulani au moyo wa kijana fulani, halafu leo hii unataka utulie kwenye mahusiano yako, unataka mahusiano yako yawe safi kabisa. Na kuna wengine wameingia mpaka kwenye ndoa, lakini kuna migogoro isiyokoma. Kwa nini? Jaribu kukumbuka, kuna mtu ulishawahi kumjeruhi na alijisikia vibaya sana, na alilalamika sana, na aliumia sana. Umeshawahi kuharibu biashara ya mtu na yule mtu aliumia sana kwa ajili yako. Umeshawahi kumdharau mzazi wako au mlezi wako na mzazi wako aliumia sana. Ulishawahi kutamka maneno magumu. Unajitengenezea laana kabisa ambazo ni lazima zikupate, kwa sababu laana kama ina sababu lazima ikupate. Biblia inatuambia laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu, lakini kama ina sababu ni lazima ikupate. Kaa chini jiulize, kaa chini jiulize, ni mambo mangapi mabaya na maovu umewafanyia watu, halafu leo hii unataka maisha yako yaende vizuri, softi kabisa, bila tatizo lolote. Kaa chini jiulize. Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Kaa chini jiulize, neno hili halijaja bure, linataka limsaidie mtu. Neno halijaja kukuhukumu. Sikiliza, siku ya hukumu bado haijafika. Neno hili limekuja kukukumbusha kwamba unatakiwa utengeneze mambo yako. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Swala la yeye kuwa na amani na wewe, hilo halikuhusu, hata asipokuwa na amani na wewe. Swala la mtu mwingine kuwa na amani na wewe halikuhusu kabisa. Ila swala la wewe kuwa na amani na yeye ni lazima. Tumeambiwa tutafute kwa bidii, ni lazima. Tengeneza na hawa watu. Tengeneza na hawa watu. Kama kuna namna ya kuwafikia, tengeneza na hawa watu kabisa kabisa. Vinginevyo utaendelea kustruggle kwenye hiyo chain ya mateso, utaendelea kustruggle kwenye huo mzunguko wa shida, utaendelea kustruggle sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu analalamika moyoni mwake. Kuna mtu, unajua ile kauli ya Mungu ni wetu sote, tumekuwa tukiichukulia kama kauli ya mchezo mchezo, lakini ina maana kubwa sana. Usije ukadhani Mungu anakusikia wewe tu, Mungu anasikia na wengine. Kwa hiyo hata mwingine akilalamika na Mungu akimwangalia, analalamika kwa haki kabisa kwamba kuna huyu mtu alinijeruhi, kuna huyu mtu alinidanganya atanioa na ameniacha. Kuna huyu mtu alisema kabisa tutaingia kwenye mahusiano sahihi ya ndoa, lakini akaniacha. Kuna huyu mama analalamika kwenye ndoa, analalamika kwa sababu ya mume kumwacha, ameenda kwa watu wengine huko. Haya malalamiko ya watu moyoni huwa yana feedback kubwa sana. Huu ubaya huwa unalipizwa, unalipizwa, unalipizwa. Hata kama haujaanza kuvuna sasa hivi huo ubaya, lazima utauvuna. Neno la Mungu liko wazi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unaweza ukajiuliza sasa, mtumishi, inakuwaje? Ni kweli hata mimi nimeshiriki jambo hili, ni kweli hata mimi nimefanya jambo hili, ni kweli hata mimi nimewahi kumkosea mtu, nimewahi kuharibu maisha ya mtu, nimewahi kuharibu maisha ya mtu kabisa. Na ndio maana huenda leo hii napitia haya magumu, na nilikuwa sijui kama naweza nikapitia magumu, lakini ndo nimegundua sasa hivi. Nafanyaje mtumishi? Na wengine kwa bahati mbaya uliowatendea uovu mpaka wameaga dunia, mpaka wamepoteza kabisa maisha, na haujawahi kutengeneza nao, mpaka wamepoteza maisha. Imagine, unajitengenezea future gani? Unahisi utakuwa salama kwa kuwatendea watu mabaya halafu upate mema? Inatokea wapi? Mungu hawezi kuruhusu uvune kitu ambacho haujakipanda. Najua huenda unahitaji maelekezo zaidi. Nini unatakiwa ufanye juu ya jambo hili? Unahitaji maelekezo zaidi. Nini unatakiwa ufanye? Mtu wa Mungu, sikiliza, bado tuko madhabahuni, bado tunamsihi Mungu atubadilishe na atusaidie mahali ambapo tulikwama, na ikawe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Ikawe hivyo. Unachotakiwa kukifanya kuanzia sasa ni toba mbele za Mungu, kwa sababu yule mtu alivyolalamika, Mungu alisikia malalamiko yake. Biblia inatuambia hivyo, Mungu anasikia kulalamika. Mungu alisikia malalamiko yake na akaanza kujibu. Majibu kwa yule mtu yakawa mazuri, lakini kwako lazima yawe mabaya, kwa sababu wewe ulitenda mabaya kwa yule mtu. Unahitaji kufanya toba mbele za Mungu. Very serious. Unahitaji kufanya toba, wala sio kwa mtumishi wa Mungu. Hapana, unahitaji kufanya toba mbele za Mungu mwenyewe, wala sio kwa mchungaji, wala sio kwa kiongozi wako wa kanisa. No, fanya toba mbele za Mungu. Kaa kwenye chumba chako, kaa sehemu tulivu, kumbuka mambo uliyoyatenda, mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akusaidie. Na kama haujui kabisa kufanya toba juu ya jambo hili, naomba tufuatane kwa sehemu inayoendelea. Kuna vitu nataka tuzungumze pamoja. Nataka tukiri, nitatamka na utakiri. Utakuwa unatamka baada ya mimi vitu ambavyo natamka, maneno ambayo nayatamka, ili tuondoke kwenye hii laana. Ni laana kamili, na usipofanya toba itakutafuna wewe, itatafuna watoto wako, itatafuna wajukuu zako, kwa sababu laana ina tabia ya kufuata kizazi mpaka kizazi. Una uwezo wa kuruhusu iendelee na una uwezo wa kuruhusu iishie hapa. Kama ni wewe, jiandae kwa maombi ya nguvu sana ya toba. Na baada ya toba hii tutakayoifanya, Mungu anasikiliza toba. Mungu anasikiliza mtu anayetubu. Anasema tubuni, tubuni, mkinirejea na kutubu dhambi zenu na kutubu maovu yenu, mimi nitawasamehe kabisa. Mungu anatuambia hivyo. Kwa hiyo Mungu anasikiliza toba, na tukitubu, tukifanya toba kwa haya maovu tuliyoshiriki, tutakuwa free kwenye laana. Tutakuwa huru kabisa, hatutashikiliwa tena na mizigo ya laana, na maisha yako yataanza kuchanua, biashara zako zitaanza kuchanua, maendeleo yako utaanza kuyaona, ndoa yako itaanza kurudi kwenye ubora, utaanza kuona mafanikio kwa watoto wako shuleni, masomo yako yatakuwa bora sana. Kuna vitu vitabadilika kabisa, vitakuwa bora sana, vitakuwa bora sana. Usiwaze sana kutubu kwa mtu, kwa sababu watu wengine wameshafariki, wameshapoteza maisha. Unaweza ukajiuliza natubu kwa nani? Lakini tubu kwa Mungu. Anza na Mungu kwanza, kwa sababu uliyemkosea sio yule mtu. Ni kweli ulifanya ubaya kwa yule mtu, lakini uliyemkosea ni Mungu wako, kwa sababu kitu cha kutenda dhambi ni uovu mbele za Mungu. Kitu cha kwenda kinyume na taratibu za Mungu ni uovu mbele zake. Kwa hiyo kabla ya kuhisi kwamba ulitenda dhambi kwa jirani yako, ulimkosea jirani yako na unatakiwa umuombe msamaha, halina ubaya. Lakini kwanza kabisa ulimkosea Mungu, na ni lazima urudi mbele za Mungu. Haya maombi ya toba tutayaomba. Kama kuna namna unaweza kukutana na huyo mtu ukamwomba msamaha, mkapatana, mkawa vizuri, akubali asikubali, hilo ni juu yake. Lakini wewe tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hii ni madhabahu ya Siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri.